Ushindi huu unauzungumziaje kwa upande wenu?
Tumefurahi. Unajua tuna gepu bado la wachezaji, lakini unajua tunacheza na timu ndogo. Kocha amefanya kidogo rotation ya kumix wale wasiopata nafasi. Umeona leo, umeona Sentafu kacheza Duchu, lakini halfback 4 Senkazi kaja na kaitendea haki ile halfback 4, kafanya vizuri. Kwa hiyo lengo ilikuwa ni ushindi. Pamoja tumepata magoli mawili ya wazi, lakini Elisa si kati ya mfukoni, lakini haina shida, ndo mpira, labda akakosea yeye baada ya kuwa wamekosea hao wapinzani wetu. Tunashukuru tumeibuka na ushindi, tunakwenda hatua nyingine.
Mchezo umemalizika na Joshua Mutale mtangaza kwamba man of the match. Kwa upande wenu kiwango cha Joshua Mutale mnakizungumziaje?
Naamini kwamba kaanza kufunguka sasa. Unajua leo umemuona jinsi alivyokuwa anapapatua, unaona kabisa kajitoa kwa hali ya juu. Leo ulikuwa unamuona apotezi mipira ovyo, alikuwa kila sehemu yupo, lakini mipira ikipokonywa anaenda, lakini unamwangalia ile driving yake ya mipira, akitoa pasi anatafuta nafasi nyingine ili kusogea. Sambusa zilikuwa nyingi, katendea haki hiyo nafasi. Kiukweli kabisa nilikuwa nasema kama sio yeye basi alikuwa aua, lakini yeye ni yeye sasa hivi.
Sema kiwango chake sio cha kudumu, ni cha muda mfupi hivi. Mechi anacheza vizuri, mechi nyingine anacheza vibaya.
Unajua kwa mchezaji haya, je, kuhusu Ateba unasemaje? Si umeona leo Ateba alivyokuwa mipira inapotea na nini? Kwa mchezaji wakati mwingine anapenda, lakini kiutaalamu kabisa umemwona akachungulia nyavu, na yule yupo kwa ajili ya kusogea kuwafunga watu, na hata sie tulivyomchukua kwa sababu alitufunga. Kwa hiyo kwa kuwa kashati ya nyavuni unaweza ukashangaa kukawa na mwendelezo huu. Kocha amejitahidi sana kumpa nafasi, lakini bado anampa nafasi, lakini tumeona leo katendea haki mpaka kuibuka man of the match, kafanya jambo la maana.
MZARAMO, mmefanikiwa kufuzu katika hatua ya robo fainali kwenye michuano hii, pengine mnajiona wapi huko mbeleni na ushindani namna ambavyo ulivyo?
Hii leo tumekuja kama mazoezi. Unajua tuna sie ndo tuliobakia pekee katika mashindano ya kimataifa. Hakuna timu yoyote kutoka nchi yoyote ya Tanzania ambayo anakwenda kutoka nchi ya Tanzania. Hamna yoyote, wengine wote wametoka. Kwa hiyo kama tumebaki sisi, lazima wachezaji wacheze ile kwa tahadhari, kwa sababu tarehe 2 tunaenda kufanya jambo kubwa kule Cairo. Na Mwenyezi Mungu akijali akheri, na mimi nitakuwepo miongoni mwa msafara.
Kutoka Cairo mnarudi Benjamin Mkapa,
Tukitoka Cairo tunakuja pale sasa tunaposema kwamba kuno kwa kukaja kuisa mienda kubuja kitali pale.
ambapo leo kulifanyika kikao kizito pale.
Wafanye si hayo hayatuhusu, lakini sie tunajua hao hatucheji waoga.
Oh,
Ili upate pointi 3 mkabe Mpanzu. Wewe unataka upate pointi 3 bure bure tu. Upate pointi 3 lazima ukamkabe Mpanzu uwanjani.
msimamo wa viongozi umeusikia, lakini kwa watani zako
Si vyovyote tu. Unajua hawa wanapapalika, walishazoea ile mdebwedo. Leo wanawatukana watu wenye mamlaka na mpira wao. Walishazoea ile kitonga. Sasa hivi Simba hii imeimarika. Simba ile waliokuwa wanaichezea baadhi ya wachezaji kama wako kwenye timu yao ilishakufa. Ndio maana unaona leo akiweka mguu katoa, sie tumeweka, akiweka sie tumeweka juu, yeye kaweka. Ina maana kama hapa ingekuwa kuna pointi 6 au 7 juu anaongoza yeye, haya usingeaona. Haya hatuchezi, hatuchezi. Hii mechi hatuchezi, watu wanaapa miungu yao, wengine wanaweka dau. Umeona? Kwa hiyo
mpaka mikutano wanafanya wazee kwamba msimamo ni kutokucheza.
wameambizana ule wote woga, woga. Mara wamekuja na mbuzi, mara nini na nini, nini nini.
Kwani mbuzi hawakuwepo?
Sasa si wangewapiga picha mbuzi? Kama waliweza kuzuia watu wasiingie uwanjani, kwa nini wasichukue wale mbuzi wakaenda kula supu? Au mabouncer, si wao mabingwa wa supu? Sasa kama unaona kitu batili, kwa nini usibebe ukaondoka nacho? Ina maana hivi wao walishazoea kubebwa bebwa, hawa wanaowatukana washawabeba sana. Kama unavyojua kujisemea kakaangu Shaweji, hawa katika ligi hii magoli 50 wamewafunga wafuasi wao. Magoli 8 peke yake ndo wamefunga timu ambayo hawajazidhamini. Kwa hiyo tunategemea sasa msimu ujao kama huu watakuwa bado wapo na umoja wao, msimu ujao utaona wanaenda kumdhamini Tabora, wanamdhamini na yule JKT. Najua Azam kichwa ngumu. Watawamaliza na wale ili mradi watawaangalia na nani anapanda, uwezo wake ni nini.
Shukrani sana bwana.
Asante sana.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili. Mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.